Hello my dear friends, habari rafiki, assalamu alaikum. Leo tumepika half cake za nazi ama kule Nairobi kaa ngumu. Ni nzuri lakini sio ngumu, ni soft kama unavyoziona, ni nzuri, ni tamu ajabu. So leo karibuni sana tupike half cake za nazi. Usikose kuangalia pishi hili mpaka mwisho. Karibu.
Hello friends, habari rafiki, how is everyone? Karibuni tena kwa channel yangu Cook with Mamu Mia J. Leo tutapika half cake za nazi. Leo tutapika half cake tukitumia tui la nazi. Mahitaji yetu, tutakuwa na unga leo kilo 1, nitakuwa na baking soda kijiko kimoja cha chakula, 1 tablespoon baking powder. Nitakuwa na iliki cardamom kijiko kidogo, kile kipinchi kidogo cha kidogo, sio kile cha chai, kile chingine, ama unaweza ukaweka ama usiweke, mapenzi yako. Nitakuwa na mafuta ya uto, mafuta ya kupikia cooking oil, half cup, kikombe nusu. Nitakuwa na pia cup moja ya sukari, kikombe kimoja cha sukari. Okay, nimetumia ile measuring cup. Okay, na kisha tutakuwa na tui letu hapa kikombe kimoja na nusu. Okay, sasa tutaanza kuchanganya vitu vyetu vizuri, kimoja kimoja, step by step. Karibuni sana kwa channel yangu. Kama wewe bado hujasubscribe, ni mgeni hapa, karibu sana na tafadhali usikose kusubscribe. Na returning subscribers, tafadhali bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications wakati nitakapotuma video zangu. So yes, kwanza nimeweka iliki, nitachanganya iliki, nitachanganya baking soda, changanya hivyo. Hii ni pishi zuri Mombasa kwetu, hizi ni half cake, wengine kule kwetu Nairobi wanaita kaa ngumu. Hizi ni nzuri sana, ni tamu na ni rahisi sana kuzitengeza. So tuchanganye kwanza tu vyetu vile, and then nitaongezea mafuta ya uto, cooking oil. Mimi nimetumia vegetable oil, mafuta yote yanafaa. Vuruga yale madonge yatakayokuwa formed na mafuta na unga, yafanye kama kuyasaga, uone yamechanganyika vizuri. Prosesi yake si ndefu, lakini ni tamu. Half cake hizi za nazi. So nitaendelea na kuweka, bado kuna madonge, nitaendelea kuyavuruga hivi. Hakikisha unayavuruga. Bakuli yangu nao ni si pana, ni iko deep. Ukipata chombo ambacho kimejitandaza kipana pia ni vizuri zaidi. Madonge yale ya unga na mafuta yalainike kama hivi. Okay, sasa tutaendelea kuweka sukari. Na hizi half cake pia unaweza ukatengeza za, ukipenda za hamira, pia naweza kutengeza za hamira. Leo mimi nimetumia baking powder. So yes, karibuni sana members kwa channel yangu. Tafadhali msikose kusubscribe, kulike, share na kucomment something. Sema kitu pale chini, na ingredients nitawekea pale chini pia kwa description box. Tutaanza kutia tui kidogo kidogo. Nazi yangu mimi ni ya kukoroga. Tutaanza kuweka tui tukichanganya. So tutachanganya hivi polepole tui mpaka unga wetu ushikane, uwe dough, uwe mchanganyiko mzuri. Unga wangu umechanganyika, lakini bado ni mgumu kama unavyoona. So nitaongezea maji kidogo tu, kidogo sana, kwa sababu unga huu hautaki ukande uwe laini, utaukanda uwe mgumu kidogo ili ushikane vizuri. Kwa hiyo nitaushikanisha.
Sasa unga tayari, kwa sababu hatukandi unga sana kama vile wa mahamri ama chapati, mpaka uwe mgumu. So sasa tutasukuma. Hizi ni half cake. Tumetumia leo nazi. Nazi yangu mimi ilikuwa ni ya kuchanganya ya powder, lakini nazi ni nazi. Siku hizi ni mambo ya maendeleo, na hapa nilipo si rahisi kupata nazi ya kawaida ile original coconut, lakini hizi pia za powder na za milk zatusaidia. Kwa hivyo nitakanda hivi niutandaze. Next step tutaenda kwenye kukata. Sasa tumemaliza kusukuma, umeona unene wake nene kama hivi, na sasa tutaanza kukata. Okay, tuanze kukata. Kwa nataka muone huo unene vizuri. So na unene wake unaweza kupima hiyo ama kirobo hapo, siwe pia neno sana. Sasa tuanze kukata. Unaweza kukata shape zozote ambazo mwenyewe unazopenda, shape zozote unazozifurahia zitakuwa sawa. Sasa mimi nitakata hivi square square. So yes, wapenzi, karibuni sana kwa channel yangu Cook with Mamu Mia J. Tafadhali usiache kunifollow kwa social media. Pale Facebook natumia Cook with Mamu Mia J, mapishi yetu, na pale Instagram natumia Cook with Miaj. Utanipata pale, tunaweza kuwa marafiki kwa social media. Na yes, usiache kulike, kushare na kusubscribe na kucomment. Na pia kama wewe huja subscribe, usiache kusubscribe kwa channel yangu. Mapishi yangu ni rahisi, mepesi, haya na mambo mengi, lakini pia ni matamu sana na mazuri kwa familia. Hizi ni nzuri sana kwa chai ama saa 10.
Na so yes rafiki, hapa nimeanza kuweka hivi vidogo vidogo ili kuangalia kama mafuta yetu yako tayari, na mimi naona hapa mafuta yetu yako tayari. Hakikisha mafuta ni makali, yamepata vizuri, lakini moto usiwe mkali. Unaona vimeiva brown nzuri, golden. Ni vizuri mafuta yasiwe makali sana, kwa sababu yakiwa makali sana zitaiva nje brown na ndani zitakuwa ile nyama yake haijaiva. Okay? Sasa hapo nimeweka zile nyingine, tuendelee kuzichoma mpaka ziwe golden. Wow, na hapa nimeona sasa zimekuwa golden vizuri. Hapa nitaka tu kuonyesha hii, ukiona kama hivi brown dark hivyo haina neno, ni kwamba imeshikana na karai chini, yani mafuta hayakuwa mengi. Hizi huwa zataka mafuta yawe mengi, yani ziwe za swim kwenye mafuta, lakini hazina neno, ni nzuri, zimeiva vizuri. Na hapa zimeelekea kuwa ziko tayari kabisa half cake zetu za leo. Pishi letu la leo lilikuwa ni la half cake za nazi. Zipike kwa moto wa wastani mkali kiasi ili ziive mpaka ndani. Wow, hapa zimeiva, nitazitoa kwenye mafuta na half cake zetu ziko tayari. Kama utakunywa kwa chai, kama utakunywa kwa juisi. So yes, karibuni sana kwa chaneli yangu, msiache kusubscribe. Leo tulikuwa tukipika half cake za nazi. Karibuni sana, muenjoy.